Adui mkubwa wa maisha yako. What are the biggest enemy of your life? Kuna mambo ya msingi ambayo usipoyatilia maanani yanageuka kuwa adui wa matarajio yako, yanageuka kuwa adui wa mafanikio yako. Na jambo la kwanza ambalo linatusumbua watu wengi sana ni ile tunasema the comfort zone. Umekaa mahala unaona umejitosheleza kwamba yes, I have this, I think it is enough. Yaani hutaki kujipatia changamoto mpya, hutaki kujifunza vitu vipya. Kila jambo ambalo ukiona kama ni jipya kwako na lina ugumu fulani katika kulifanya, unaona ni gumu sana kulitekeleza. Unaona kwa nini nisumbuke? Kwa nini nijihatarishe namna hiyo? Kwa nini nimeshapata hali hivi nilivyo navyo, nimeshafikia hatua hii ya maisha sasa, why do I need them? Hiyo inakupunguzia sana kupiga hatua kwenda mbele. Inawezekana uwezo wako ni mkubwa sana katika eneo la kazi. Inawezekana uwezo wako ni mkubwa sana katika nafasi ya uongozi ulionayo, lakini unashindwa kuprosper kwa sababu ya the comfort zone. Inawezekana uwezo wako ni mkubwa sana katika eneo la biashara. Inawezekana uwezo wako ni mkubwa sana katika kutafuta kazi mpya na mbinu mpya za kiutendaji, lakini unashindwa kwa sababu ya comfort zone. Unafika tu mahala unasema, ah, bana, nadhani inanitosha. Mimi kwa nini nijipatie changamoto? Kwa nini nisumbuke? Hilo ni eneo kubwa ambalo ni adui wa mafanikio yako. This is the enemy of your success. Eneo la pili ni kwa Kiingereza tunasema learned helplessness. Ni ile hali ya kujikatia tamaa. Yaani inafika mahala wewe unasema tu bwana, yani hata nikipambana vipi mimi hapa siwezi kutoboa. Hata nikijaribu vipi bwana, watu wengi walishajaribu. Mimi nimejaribu hapa nimeona haiwezekani. Nimejaribu mwaka wa 5 unalima lakini sivuni. Nimeshajaribu sana kucheza mpira lakini sipati timu kubwa. Nimeshajaribu sana kuimba lakini siwezi. Nimejaribu sana katika sarakasi kuigiza lakini siwezi. Imefika mahala umejikatia tamaa na umejihesabia wewe kuwa kama mtu wa fungu fulani, kwamba kuna watu fulani maalumu ambao Mungu amewaumba kwa ajili hiyo na wewe hukuumbwa kwa ajili hiyo. Kwa hivyo uko tu hapo ulipo kwa sababu ndipo unapostahili. Umejikania tamaa. Learned helplessness ni jambo baya sana. Hiyo ni adui mkubwa sana wa maisha yako. Ili uweze kufanikiwa, unatakiwa uende juu ya hiyo, uikatae hiyo, kwamba pamoja na ugumu huu, pamoja na kukatishwa tamaa na mambo na namna ambavyo napambana, but still I can do something. Still I have the potential in this life. Jaribu kufanya vitu vipya. Stress even though things you've been trying before. Hata yale mambo ambayo umekuwa ukiyajaribu nyuma yanashindikana, hebu pambana tena kuyafanya kwa namna nyingine. There is time yatafunguka. Hilo ni eneo la pili. Na eneo la tatu ambalo ni shida kubwa sana kwa watu wengi na inakuwa ni adui katika mafanikio yetu ni to choose the path of least resistance. Unakuwa na mambo rahisi rahisi, mipango midogo midogo, small small dreams. That's what you think you can do. Hapana. Kama kuna ndoto kubwa, kuna mipango mikubwa ambayo unadhani unaweza ukaipanga, just try that. Kwa nini uweke vindoto vidogo vidogo ambavyo ukivifanikiwa unasema, ah, nimefanikiwa, niliweka miaka miwili lakini nimefanikiwa ndani ya miezi 6. Alafu you are satisfied with that. You need to have big dreams. Create a big picture ambayo inakustress, ambayo hata ukimhadisia mtu mwingine anakuangalia anasema, are you crazy? But yes, that's the dream. Pambana kuweka njozi kubwa, na ukiweka hizo njozi kubwa, pambana kufanya zifanikiwe. Ukifanya hivyo itakusaidia sana kuongeza uwezo wako wa kufikiri, kuongeza uwezo wako wa kiutendaji, kutafuta fursa mbalimbali hadi jambo lifanikiwe. Acha kuwa na vindoto vidogo vidogo. Hii ndio adui wa mafanikio yako. Unawaza kumiliki kidude kidogo kidogo, kinyumba kidogo, kigari kidogo, kikazi kidogo, kifursa fulani kidogo, vitu vidogo vidogo tu hivi. Hapana. Haijalishi uko katika hali gani sasa hivi. Inawezekana hali ulionayo wewe unajiona ni mtu wa chini sana, lakini usiache kuwaza vitu vikubwa, usiache kuongea mambo makubwa, usiache kutafuta ushauri na marafiki ambao wanaweza wakakusaidia vitu vikubwa. Haijalishi hata kama hupokelewi kwa sasa kwa mawazo ulionayo, but never dream small dreams. Acha kuwa na ndoto vidogo, panga kuwa na ndoto kubwa, panga kuwa na maono makubwa and stand with those vision. Hayo ni mambo ya msingi ambayo ukijiweka vizuri kwayo, Yataondoa wigo na utando ambao umekuziba na inaugeuka kuwa kama adui wa maisha yako. The world is open, look closely.